E bwana, hope you know kwamba huwezi kumsahau bibi ambaye anaitwa Rita kutokea pale South Africa, ambaye siku kadhaa aliingia kwenye trending na vichwa vya habari sana akihusishwa na msanii kutokea Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Ilikuwaje? Issue ilikuwa ni kwamba kuna baadhi ya video za zamani kabisa ziliweza kuvujishwa kutokea kwenye app ya Mange Kimambi, lakini baadaye zilianza kusambaa kupitia mtandao wa Instagram, TikTok na kwingineko ambako video hizo zilikuwa zinapatikana. Baadaye Diamond akaja kukanusha akasema kwamba hizo video bana ni za kitambo sana, 2021 huko nakuja kuzileta leo, inakuwaje mazee? So poa kabisa bana, huyo mtu mimi nishaachana naye kitambo. So hiyo ni short kabisa kuhusiana na Rita ambaye of course bana ni bibie moja hivi mkali sana kutokea pale South Africa. So bana alitufungukia mambo mengi sana juu ya issue kwake na Diamond Platnumz, ilikuwa vipi bana, ilikuwaje mpaka wana date na baadhi ya video ambazo tuweza kuziona, lakini pia tuna baadhi ya chat ambazo walikuwa wana chat kupitia WhatsApp status. Kwa mambo ikawa kama ni hivyo, watu wakawa wanajiaji nini, achilia mbali issue kwake Rita na Diamond, lakini pia bana Rita ameweza kumwagia maua yake msanii kutokea Tanzania ambaye ameweza kushinda best artist kwa upande wa female artist, amzungumzia Nandy. Kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja Insta story pale alimposti Nandy akamwambia she deserve it, au so bana. Lakini deserve nini? Ni tuzo ambayo aliweza kuchukua kama msanii bora wa kike kutokea Tanzania ambaye amefanya vizuri pia. Sasa watu wamekuja kucompare hii na ule kama kuleta kama kachuki fulani hivi, as you know kwamba hii tuzo ilikuwa inagombaniwa na Zuchu, pia alikuwepo humu ndani, na ukizingatia Zuchu ni yupo na Diamond Platnumz, lakini pia Rita yuko na Diamond way back so kwamba wameweza kuachana. Sasa kumposti bana Nandy, hii inaleta kama bana sense fulani vya kuleta wivu na kuleta chuki ndani yake, au so bana? Maoni yako ni yapi? Je, amemposti kwa nia njema au kuleta tu bana kaunafiki fulani hivi ambako kamejaa ndani yao wawili, as you know kwamba naye alikuwa ni miongoni mwa wale ambao alisha kutokaga na msanii Diamond Platnumz hapo nyuma. Sasa tukutane kwenye sehemu ya comment na wache maoni yako. Je, unadhani amemposti kwa kumpa shout out au kwa ajili ya kumposti kuongeza wivu tu kwamba na kumpa kipki kama dongo fulani bibie Zuhura kwamba hujiweza kuchukua tuzo bana, ndiye kuwa king'ang'a. So naitwa Chris all the way kutoka Chris Media 24. Enjoy the shows ambayo ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.